Vita nchini Ukraine vinasababisha uhamasishaji wa kimataifa kama watu wengine wachache walivyoshuhudia katika miongo ya hivi karibuni. Hata bila nchi yoyote kutuma wanajeshi Ukraine, imekuwa ikipokea msaada wa kijeshi, misaada ya kibinadamu na msaada kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Katika muda wa siku chache Marekani na Ulaya ziliwekea Russia mojawapo ya vikwazo vigumu zaidi kimataifa kuwahi kuonekana dhidi ya nchi nyingine. Rais wa Ukraine Zelensky alikuwa kiongozi wa kwanza ulimwenguni kutoa hotuba mbele ya bunge la Uingereza kwa mkutano wa video, ambapo alishangiliwa kweli kama ilivyokuwa katika karibu ushiriki wote wa maafisa wa Ukraine katika vikao vya kimataifa. Vita nchini Ukraine vinakadiriwa kuwa tayari vimegharimu mamia kwa maelfu ya maisha ya raia na kuwalazimu zaidi ya watu milioni 2 kukimbia makazi yao. Hali ya kibinadamu nchini Ukraine inatia wasiwasi na imetahadharishwa na mashirika kadhaa ya kimataifa. Hata hivyo, ikilinganishwa na migogoro mingine duniani, kuna vifo vingi zaidi na mateso ya wanadamu yanayosababishwa na vita vingine ambavyo havizingatiwi sana na kusaidiwa kimataifa. Hivi ndivyo ilivyo katika mzozo wa Yemen, kwa mfano, ambao umedumu kwa angalau miaka 11. Takwimu hizo ni za kushangaza. Zaidi ya vifo 233,000 na watoto milioni 2.3 ni wenye utapiamlo mkali. Kuna ukosefu wa maji ya kunywa na huduma ya matibabu kwa wananchi. Umoja wa Mataifa UN unaiweka Yemen kuwa na hali mbaya zaidi ya kibinadamu duniani. Pia mbali na uangalizi wa kimataifa wa kidiplomasia ni vita vilivyoanza Novemba mwaka 2020 nchini Ethiopia, kati ya serikali kuu na chama cha kisiasa katika eneo la Tigray. Mzozo huo inakadiriwa kuwa zaidi ya Waethiopia milioni 9 wanahitaji aina fulani ya misaada ya kibinadamu. Kuna ripoti za uhalifu wa kivita kama vile mauaji ya raia na ubakaji mkubwa. Wengine ni sawa kuliko wengine. Kuzuka kwa vita nchini Ukraine kumesababisha watu wanaohusika katika mizozo mingine kushangaa kwa nini kuna tofauti hiyo kwa misingi ya mwitikio kimataifa. Kumekuwa na mshangao mkubwa katika bara letu kwamba sio mizozo yote ya silaha inachukuliwa kwa kupuuzwa kama vile mapigano mengi barani Afrika hupokea. Mwandishi wa habari kutoka Canada, Algeria, Mahir Mezai, aliandika katika makala ya BBC akilinganisha athari za mzozo wa Ukraine na mingine nchini Ethiopia na Cameroon. Ndiyo, katika migogoro ya Afrika kuna viashiria vya wasiwasi na wajumbe wa kimataifa wakiwa kwenye ziara. Lakini hakuna matangazo ya saa 24, hakuna taarifa za moja kwa moja za televisheni kutoka kwa viongozi wa dunia na hakuna matoleo ya shauku ya msaada. Sisi sote ni sawa, lakini wengine ni sawa zaidi kuliko wengine. Rais wa shirikisho lisilo la kiserikali la International Crisis Group, Comfort Ero, alisema, inatia wasiwasi kwamba kuna mateso mengi sana ya binadamu duniani leo na tatizo hili linapaswa kuwa juu ya ajenda ya kimataifa. Ni kweli kwamba moja ya wasiwasi duniani kote na hasa katika Afrika ni kutambua kwamba kasi ya Ulaya na washirika wake hasa Marekani katika kukabiliana na vita vya Ukraine inaonyesha kuwa mgogoro wa Ulaya ni mbaya zaidi, Iro aliambia BBC News Brazil. Shirika hilo hufuatilia mizozo duniani kote na mapema mwaka jana ilitengeneza orodha ya migogoro 10 ya kimataifa ambayo inahitaji uangalizi wa kimataifa. Miongoni mwa walioorodheshwa ni Yemen, Ethiopia na Myanmar. Lakini hata Crisis Group iliweka Ukraine juu ya orodha yake, ikielewa kuwa kuna hatari mahususi ya nchi zinazofanya mzozo huu kuwa tishio la usalama wa kimataifa. Hata kama idadi ya waliofariki na watu walio katika hali mbaya ya kibinadamu iko chini kuliko katika maeneo mengine duniani. Ifuatayo ni mizozo sita ambayo mara zote haiangaziwi sana lakini imesababisha mateso kwa binadamu kwa kiwango kikubwa. Ya kwanza ni Ethiopia. Vita nchini Ethiopia vilivyoanza zaidi ya miezi 16 iliyopita vimesababisha watu 900,000 kukumbwa na baa la njaa kulingana na makadirio ya serikali ya Marekani. Waasi wanaopigana nchini humo wanasema zaidi ya Waethiopia milioni 9 wanahitaji aina fulani ya msaada wa chakula. Mzozo huo uliozuka Novemba mwaka 2020 ni miongoni mwa mizozo ya kikatili zaidi duniani hivi sasa, kukiwa na ripoti za mauaji ya raia na ubakaji mkubwa kwa mujibu wa Amnesty International. Msingi ni mzozo kati ya makabila tofauti ambayo yamekuwa yakijaribu kuishi pamoja kwa karibu miaka 30 sasa. Tangu mwaka 1994, Ethiopia imekuwa na mfumo wa serikali ya shirikisho, ambayo wakati mwingine huitwa shirikisho la kikabila, ambapo kila moja ya kanda 10 za nchi inadhibitiwa na makabila tofauti.
Mojawapo ni eneo la Tigray linalodhibitiwa na chama cha kisiasa kiitwacho Tigray People's Liberation Front TPLF ambacho kinaundwa na watu wa kabila hili. Chama hicho kiliongoza muungano wa vyama vinne uliokuwa umetawala Ethiopia tangu mwaka 1991. Chini ya muungano huu Ethiopia ilifanikiwa zaidi na utulivu, ingawa wasiwasi kuhusu haki za binadamu na kiwango cha demokrasia uliongezeka. Kutoridhika huku kuligeuza kwa maandamano na kusababisha mabadiliko ya serikali ambapo mwanasiasa Abiy Ahmed Ali akawa waziri mkuu. Abiy aliweka siasa huria, akaanzisha chama kipya Prosperity Party na kuwaondoa viongozi wakuu wa serikali waliotuhumiwa kwa ufisadi na ukandamizaji. Alimaliza mzozo muda mrefu wa eneo jirani la Eritrea na akapokea tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2019. Hata hivyo, wanasiasa wa Tigray waliona mageuzi ya Abiy kama jaribio la kuweka mamlaka kati na kuharibu mfumo wa shirikisho wa Ethiopia. Mnamo mwaka 2020 Tigray alifanya uchaguzi wa ndani ambao Abiy aliona kuwa ni haramu. Mnamo Novemba mwaka huo mzozo ulianza. Wanajeshi wa Eritrea walioshirikiana na serikali ya Ethiopia pia walipigana huko Tigray. Pande zote mbili za mzozo zilishutumiwa kwa ukatili. Namba 2 ni Yemen. Umoja wa Mataifa unasema vita nchini Yemen vimesababisha viwango vya kutisha vya mateso na kusababisha maafa makubwa zaidi ya kibinadamu duniani. Mgogoro huo tayari umesababisha vifo vya watu 233,000, wakiwemo 131,000 kutokana na sababu zisizo za moja kwa moja kama vile ukosefu wa chakula, huduma za afya na miundombinu. Zaidi ya watoto 10,000 wamefariki kutokana na mapigano hayo. Watu milioni 4 walilazimika kukimbia makazi yao na zaidi ya milioni 20.7 sawa na asilimia 71 ya wakazi wa nchi hiyo wanahitaji aina fulani ya usaidizi wa kibinadamu au ulinzi kwa ajili ya kuishi. Kulingana na Umoja Mataifa wa Yemen, milioni 5 wako ukingoni mwa baa la njaa na karibu 50,000 tayari wanakabiliwa na hali kama njaa. Takribani watoto milioni 2.3 walio chini ya umri wa miaka 5 wanakabiliwa na utapiamlo mkali, wakiwemo 400,000 ambao wako katika hatari ya kufariki dunia kwa kukosa matibabu kulingana na UN. Huku ikiwa ni nusu tu ya vituo vya afya 3,500 nchini vinavyofanya kazi kikamilifu, na asilimia 20 ya wilaya zisizo na madaktari, karibu watu milioni 20 wanakosa huduma ya afya kutosha. Mmoja kati ya watu wawili pia hana maji ya kunywa. Mgogoro huo unatokana na kushindwa kwa mchakato wa kisiasa ambao ulipaswa kuleta utulivu nchini Yemen baada ya mapinduzi ya Yemen ya mwaka 2011, ambayo yalikuwa sehemu ya mapinduzi ya Kiarabu ambayo yalimlazimu rais wa muda mrefu dikteta Ali Abdullah Saleh kukabidhi madaraka kwa makamu wake wa rais Abdul Rabu Mansur Hadi. Kama rais, Hadi alipambana na matatizo mengi, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya wanajihad, vuguvugu la wanaotaka kujitenga kusini mwa nchi, kuendelea kwa uaminifu wa maafisa wa usalama pamoja na rushwa, ukosefu wa ajira na ukosefu wa chakula. Kinachotokea Yemen kinaweza kuzidisha sana mivutano ya kikanda. Mataifa ya magharibi pia yana wasiwasi kuhusu tishio la mashambulizi kama vile yale ya Al-Qaeda au yenye mafungamano na kundi la wanajihadi la Islamic State yanayoibuka kutoka nchi hiyo huku yakizidi kuyumba. Namba 3 ni Myanmar. Myanmar ni eneo jingine ambalo limekumbwa na mizozo ya kisiasa na kikabila kwa miaka mingi, huku wachambuzi wengi wakisema nchi hiyo iko katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ghasia huko zimeongezeka katika miaka hivi karibuni. Jeshi la Tatmadaw lilifanya mapinduzi nchini Myanmar na kuchukua udhibiti wa nchi hiyo Februari 1 mwaka 2021. Baada ya uchaguzi mkuu ulioshinda kwa kura nyingi na chama cha kiongozi Aung San Suu Kyi. Wanaharakati wa upinzani waliunda kampeni ya kuchochea uasi wa raia kwa migomo na maandamano makubwa dhidi ya mapinduzi hayo. Wanajeshi walitumia vurugu kutawanya harakati na uasi wa wenyewe kwa wenyewe ukazidi na kufikia hatua ya vita vya kweli vya wenyewe kwa wenyewe. Wanamgambo wa eneo hilo wanaojiita jeshi la ulinzi la wananchi walishambulia misafara ya kijeshi na kuwaua viongozi. Kamanda mkuu Min Aung Hlaing alichukua mamlaka, Amepokea lawama na vikwazo vya kimataifa kwa madai ya jukumu lake katika mashambulizi ya kijeshi dhidi ya makabila madogo. Jeshi lake limeahidi kufanya uchaguzi huru na wa haki mara tu hali ya hatari ya Myanmar itakapomalizika. Shirika lisilo la kiserikali la International Rescue Committee linakadiria kuwa migogoro ambayo imeenea kote nchini humo tangu jeshi lichukue mamlaka ilisababisha watu 220,000 kuhama makazi yao mwaka 2021. Kulingana na shirika hilo, zaidi ya watu milioni 14, yani zaidi ya asilimia 25 ya wakazi wa nchi hiyo, wanahitaji aina fulani ya misaada ya kibinadamu. Zaidi ya watu 10,000 wanaaminika kuuawa katika mzozo huo tangu Februari mwaka juzi. Namba 4 ni Syria. Mwanzoni maandamano ya amani dhidi ya Rais Bashar al-Assad wa Syria mwaka 2011 yaliongezeka na kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa zaidi ya mwongo mmoja. Mzozo huo ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 380,000, miji iliharibiwa na kuhusisha nchi zingine. Zaidi ya watu 200,000 hawajulikani walipo, na inakisiwa kuwa wamefariki dunia pia. Mnamo Machi mwaka 2011, maandamano ya kuunga mkono demokrasia yalizuka katika mji wa kusini mwa Dara yakiongozwa na Arab Spring. Huku serikali ya Syria ikitumia nguvu kuu kuangamiza wapinzani, maandamano yalizuka kote nchini kumtaka rais huyo ajiuzulu. Ghasia ziliongezeka haraka na nchi ikatumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mamia ya makundi ya waasi yaliibuka na haukupita muda mzozo ukawa zaidi ya vita kati ya Wasyria kwa au dhidi ya Al-Assad. Mataifa ya kigeni kama vile Russia, Marekani, Uingereza na Ufaransa yalianza kuegemea upande fulani, kutuma fedha, silaha na wapiganaji, na kadri machafuko yalivyozidi, mashirika ya jihadi yenye itikadi kali yenye ajenda zao kama vile kundi la IS na Al-Qaeda pia yalihusika. Mzozo huo ni moja ya umwagaji damu zaidi katika sayari katika miaka hivi karibuni. Zaidi ya nusu ya wakazi wa nchi hiyo kabla ya vita ambao walikuwa milioni 22 walilazimika kuondoka makwao. Wengi bado wako ndani ya nchi, lakini Lebanon, Jordan na Uturuki zilipokea wakimbizi wengi. Vita hivyo vimepungua kwa kasi kwani Assad aliweza kutawala sehemu kubwa ya nchi, lakini bado kuna upinzani katika maeneo mengi ya Syria, na waangalizi wa kimataifa wanaamini kwamba mzozo huo hauko karibu kumalizika na unatarajiwa kusababisha vifo zaidi na matatizo ya kibinadamu katika miaka ijayo. Wanamgambo wa Kiislam barani Afrika. Baada ya kundi la Islamic State kupinduliwa katika Mashariki ya Kati mwaka 2017, makundi ya wapiganaji wa Kiislam yalizidi kuigeukia Afrika, ambako serikali dhaifu haziwezi daima kupambana na ushawishi wao. Makundi ya wanajihadi yanajaribu kutawala maeneo tofauti ya nchi kadhaa kama vile Mali, Niger, Burkina Faso, Somalia, Kongo na Msumbiji. Nchini Msumbiji, wanamgambo katika eneo la Cabo Delgado wanaaminika kuwa na uhusiano na kundi la IS. Cabo Delgado ina akiba tajiri ya gesi asilia nje ya nchi ambayo inachunguzwa kwa ushirikiano na makampuni ya kimataifa ya nishati. Lakini viwango vya juu vya umaskini na mizozo ya kupata ardhi na kazi ina maana kwamba wengi wanaamua kujiunga na wanamgambo wa Kiislamu. Mashambulizi ya makundi ya wapiganaji yameongezeka kwa kiasi kikubwa katika mwaka 2021. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema kumekuwa na uharibifu mkubwa kaskazini mwa Msumbiji unaofanywa na wanamgambo, huku kukiwa na ripoti za mauaji, kukatwa vichwa na utekaji nyara. Katika tukio moja watu 50 walikatwa vichwa kwenye uwanja wa soka. Ikikabiliwa na ongezeko la uasi, serikali ya Msumbiji iliwaalika washauri wa kijeshi wa Marekani kwa wanajeshi wake kutoa mafunzo kwa vikosi vya ndani. Mwaka juzi serikali ya Msumbiji ilikubali kupokea wanajeshi kutoka Rwanda na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, Jumuiya ya Kikanda. Vikosi hivi vilibadilisha mafanikio ya waasi ingawa wanamgambo wanaonekana kujipanga tena. Kuna hofu kwamba mzozo huu unaweza kuendelea na kusababisha vifo vingi na matatizo ya kibinadamu. Namba 6, Afghanistan. Afghanistan wakati moja ilikuwa moja yenye vita vilivyotangazwa zaidi duniani kufuatia mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001 dhidi ya Marekani. Serikali ya Marekani iliivamia nchi hiyo ikidai kuwa kundi la Taliban ndilo lililohusika na mashambulizi hayo. Baada ya miongo miwili ya mapigano makali na maelfu ya vifo, kundi la Taliban lilirejea madarakani mwezi Agosti mwaka 2021. Kiwango cha ghasia kimepungua kwa kiasi kikubwa nchini humo.
Lakini mashirika yasiyo ya kiserikali sasa yanaonya kwamba Afghanistan itakabiliwa na mojawapo ya majanga makubwa zaidi ya kibinadamu iliyokumbana nayo, ambayo imewahi kuonekana kutokana na vikwazo na kutengwa vilivyowekwa na sehemu kubwa ya dunia. Makala hii imeandaliwa kwa msaada wa mtandao na BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.